Zaidi ya watu watano wameripotiwa kufariki baada ya kusombwa na mafuriko yanayotokana na mvua inayoendelea kushuhudiwa kote nchini.
Hadi sasa zaidi ya watu 60,000 wamefurushwa kwenye makao yao, kaunti ya Nairobi ikifutilia mbali ujenzi wote mjini.
Hadi wakati ambapo mvua ambayo inashuhudiwa kwa sasa itakapotulia. Kama atakavyotuarifu muda usiokuwa mrefu mwanahabari Emmanuel To, baadhi ya wakazi wa Nairobi walilazimika kutumia boti kufika katika maeneo yao ya kazi.
Naam, mtazamaji, ni taarifa ambayo Emmanuel To anaiandaa, lakini itakuwa hapa katika muda usiokuwa mrefu. Na vile vile mtazamaji, tukisalia kwenye taarifa ambayo inafungamana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha, mtazamaji, ni kwamba maeneo mbalimbali yameathirika na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha.
Hebu tutazame baadhi ya picha zinazochora taswira ya mafuriko nchini. Na ni muhimu tuweke tahadhari eh? Kwa sababu ile inaonekana si vizuri.
Bila shaka. Sasa itakuwaje, Zubeda? Pengine mamlaka husika inafaa kuhakikisha kwamba inatengeneza mabomba ya maji taka ili kuhakikisha kwamba maji yanapofurika kwenye barabara yanapata mahali pa kutokea.
Na unajua la kushangaza ni kwamba huwa tunachukua hatua ni kama watu ambao hatukujua kitu fulani kitafanyika. Watabiri walitueleza mara ngapi kwamba kitu fulani kitafanyika, lakini sasa inaonekana ni kama kitu cha dharura
Kama sasa tuna maji mengi, kesho kesho unapata tuko na kiangazi.
kabisa.
Haya basi, wakazi wa eneo la Ruaraka hasa katika mitaa ya mabanda ya Lakisama na Babadogo wameiomba serikali kujitokeza kwa haraka na kusaidia mamia ya wakazi ambao wamekumbwa na mafuriko.
Wakazi hao wamesema mvua nyingi inayozidi kushuhudiwa imeleta hasara nyingi katika maeneo hayo, jambo ambalo wamesema limewaacha kwenye giza wasijue cha kufanya.
The damage that has happened. We have had people swept out. There are some even in the bridge across there. On the bridge to Korogocho, there is a woman now who is still fighting to be rescued. And there is no expertise for that rescue. The police are overwhelmed. They are unable to rescue the person.
Sasa mimi kuamuka, kwa sababu pia mimi naye nikaona mimi naweza jisaidia. Sasa ikabidi pia tuone pia kuna wamama wenye hawawezi jisaidia kutoka kwa maji, kuna watoto hawawezi jisaidia kutoka kwa maji. Sasa sisi kama vijana tulijiunga tu tukaamua tuende tusaidie wamama, tusaidie watoto, at least maji isiwabebe.
Ile kitu ningeomba serikali, drainage ya Nairobi is very poor, ni mbaya sana, waangalie hizo mitaro na sewer line. Unakuta sasa maji imeflood mpaka sasa ziwe imelipuka imekuja kwa barabara. Waangalie drainage at least kama sisi wana bodaboda tupate mahali pasafi pa kufanya kazi.
Sisi kama wakaaji wa huku chenye tunaona kinachochea sana ni mazingira, takataka. Takataka imeingia nyingi kwa mto, sasa imekuwa si deep, ni shallow. Hiyo maji kusambaa ni haraka. Kwa hivyo tunaomba usaidizi